Tubembelezi na tulisema tunapiga kichwani.
Mmekifuata.
Wao kaandaa karanga, asali na mkongo wakatuletea. Sisi tulikuwa tunataka ubongo wa ng'ombe, wa kichwa cha ng'ombe.
Muhindi ulivua hadi kofia ukamwambia kichwa kipo.
Sana. Lakini mimi hiyo kichwa nilimwambia aje akichukue msemaji wao. Hajaja, kwa kichwa kiko salama.
Sasa si hata hawa si timu ya kwako.
Hao siwajui, sikuahidi hao. Tena wasiguse kabisa kichwa changu.
Wamefuata kichwa chako.
Yaani wasiguse. Yaani msiguse kabisa. Yaani msiguse kabisa kichwa.
Ulinyoa ukaweka ahadi.
Ahadi lakini sikia Uchebe, ilikuwa sio kwa ajili yako.
Tulia.
Bwana kichwa simeambiwa mje mchukue kichwa si hiki hapa.
Ilikuwa kwa ajili ya msemaji wenu.
Ila ngoja kwanza, kichwa tumebeba tujabeba?
Nilisema
Kichwa tumebeba tujabeba?
Kichwa bwana
Kulichukua kichwa kweli?
Hoja.
wamekichukua bwana.
Kichwa tumebeba tujabeba?
Wala msilichukue ile kichwa bana.
Ngoja, ngoja. Kichwa tumebeba tujabeba?
Hiyo kichwa ndio kichwa cha nani?
Ngoja kwanza.
Sasa kubali
Kichwa
Kicha nani?
Uchebe.
cha Simba.
Uchebe.
Cha Simba sio?
Tupo nacho.
Sawa, cha Simba mlibeba.
Na wewe cha kwako, wewe si umo umo.
Si mnyama, si mnyama. Si mnyama.
Wewe si umo.
Mimi hamwezi kuibeba.
Tumekubeba. Unabisha nini?
Hiyo mimi nakataa.
Sawa.
Labda
Hiyo mimi nakataa.
Mbona umekuwa mnyonge Muhindi kwamba wakuachie kichwa chako?
Yaani tufanyeje ndugu yangu? Tufanyeje? Tunanyanyaswa kweli sasa hivi mwandishi. Yaani tunanyanyaswa, hatuna amani. Ndio hivyo tena Fadlu anaondoka.
Sio anaondoka, ameondoka.
Si ndo ameondoka? Yaani tumechanganyikiwa sasa hivi.
Umechanganyikiwa.
Unajua imenisikitisha sana.
Pole sana, pole pole.
Imenisikitisha sana kuondoka kwa Fadlu. Unajua mwandishi, sisi bana kuondoka kwa Fadlu viongozi ndo wanasababisha hayo. Kila wakati kocha anakuwa mbuzi wa kafara. Kila tukicheza na hao nyuma mwiko tunapigwa.
Sema Yanga.
Tukishapigwa mimi nyuma mwiko ndo najua.
Sema Yanga. Sema Yanga.
Mimi nyuma mwiko ndo najua.
Ngoja kwanza. Hapa ndo unapo.
Yaani mimi sina kauli zaidi
Okay, nyuma, ngoja.
Hapo ndo anapokwaza hapo.
mimi sina.
Nyuma mwiko. Amesahau tu daima mbele.
Ndio mna mwiko nyuma.
Daima nyuma
Mbele.
Mwiko, mna mwiko nyuma.
Ngoja.
Ndio. Kwani uongo, si ndio useme
Sawa Mkia FC. Sawa Mkia FC. Twende tuamshe.
Umesikia bwana mwandishi? Kwa hiyo mimi hicho kwamba leo tunafukuza makocha
Lakini kaja Hemedi Suleiman Morocco.
watu. Morocco si tu
Fika hatua robo finali mashindano ya CHAN.
Morocco sio tumemkodisha, tumemwomba kwa mechi hii moja basi.
Kwa hiyo Muhindi sasa nyinyi Muhindi nyinyi sasa mmekuomba omba.
Tumemwomba kwa mechi hii. Sasa tufanyeje? Matola kapewa red.
Mnakubali kwamba nyinyi omba omba?
Matola, unajua mwandishi, sio omba, tumemwomba kwamba
Mnakubali kwamba nyinyi omba omba?
Si mmekuwa omba omba?
atusimamie. Sawa? Sasa tufanyeje? Kwa sababu ngoja nikwambie. Ngoja nikwambie, umesikia?
Ngoja.
Ngoja nikwambie.
Wewe kubali.
Ngoja kwanza nikwambie.
Ndio au hapana? Nyinyi omba omba?
Tumemwomba.
Nyinyi mmekuwa omba omba?
Nyinyi omba omba.
Hatuna jinsi, tufanyeje?
Nitawapa sketi. Twende tunaamka.
Hatuna jinsi. Kwa sababu yule ana vigezo vya kusimama kwenye benchi la Simba.
Si mnataka
Sawa bana. Kwa hiyo hatukumuona kocha mwingine yoyote zaidi ya yeye ambaye ni mtu wa taifa.
Si kweli.
Na Simba.
Si kweli.
Na Simba.
Sio kweli vipi tena Nasoro?
Sasa sio kweli vipi?
Sio kweli. Subiri basi, subiri basi.
Sio kweli.
Muhindi, nyinyi mna kocha wenu ambaye kila akifukuzwa kwenu kiraka.
Akachoka naye bana. Akachoka. Karibu mara 7 sasa tuendelee kumita. Hata mimi nasema asije bana. Tena Mgunda akatae kabisa. Mgunda akatae.
Kwa hiyo sasa hivi mmehamia kiraka mwingine.
Sasa hivi tumemwambia huyu Taifa Star huyu.
Ngoja. Ngoja kwanza.
Ndio mmehamia.
Mna mpango gani na national team? Ngoja, mna mpango, ngoja.
Timu ya taifa.
Ngoja kwanza. Hemed Morocco ni kocha wa national team.
Ndio.
Leo mmeazima kocha wa national team. Mna mpango gani na national team?
Sasa kocha wa muda.
Sasa si kocha siku moja huyu tena, sio muda wa siku moja.
Majukumu ya ngoja taratibu.
Unajua mwandishi sema hivyo.
Naomba nikuulize. Kocha ameombwa kwa muda. Nani anajua muda sahihi ambao ataenda kutumikia Simba?
Nasikia Nabi tayari amesha nani, ashafika huyo, yupo anakuja pale.
Yaani Nabi aache Yaani ngoja kwanza.
Dini Mohamed Nabi.
Nabi atoke kwenye wali nyama.
Hayupo kule, hayupo kambini.
Unajua mwandishi, kwa kocha labda nitoe maoni yangu.
Sikiliza, taratibu, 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 taratibu.
Niwafikishie, ngoja Uchebe.
Ngoja.
Mwache.
Toa maoni yako Muhindi.
Mimi kwa kocha labda niwaombe viongozi wangu kama inawapendeza. Mimi kocha ambaye nimemwona wa maana ni kocha wa timu ya taifa ya Madagascar.
Okay. Fika finali ya CHAN.
Fika finali ya CHAN. Hiyo ni maoni yangu kama mwanachama na mshabiki wa Simba.
Muhindi.
Kwamba yule bana kweli anaweza
Muhindi, nyinyi hata kama aje Guardiola. Sisi tutakupigeni tu.
Mbona mpinga?
Muhindi.
Upande mwingine nakubali.
Tukubaliane.
Unakataa hiyo?
Upande mwingine nakubali.
Nyinyi mashabiki wa Simba mpo Muhindi, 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 nyinyi mashabiki wa nyinyi
Tatizo chawa, chawa. Chawa tunaye. Huyu chawa ataondoka lini huyu jamani?
Umesikia?
Ah.
Muhindi, Muhindi,
Bwana Muhindi.
Wewe Mangungu tumekuchoka bana. Ah.
nyie Muhindi, nyinyi mashabiki wa Simba.
Hebu ondoka bana. Ah. Sisi tunaumia hapo.
Ngoja, hebu
Ah.
Nyinyi Muhindi, nyinyi mashabiki wa Simba, sasa hivi imefikia hatua
sikilizeni. Unajua
Mangungwe.
mnaomba kifo kuliko
Mangungwe, unanisikia Ngungwe?
Unajuaje?
Ondoka. Ah.
Unajuaje kama yeye ndo chawa ndani ya Simba?
Chawa lile. Jana kasaini naye bana.
Unajuaje kama ni yeye? Unahakika ni yeye?
Ah, jana kasaini kwamba atatoa siri si nini nini, kasaini jana. Hao msemaji wao wamesema kwamba mtu wetu kasaini pale.
Wamesaini wengi lakini sasa kwa nini yeye una
Ndio huyo huyo. Nani mwingine?
Ushahidi hauna Muhindi.
Ah, bana huyo huyo, ushahidi viko, facts zipo.
Okay, anyway, inatajwa kwamba atakuja kocha pengine.
Ah. Au ni Yanga ni jamani hamuumia
Pengine Muhindi
hatuna huruma.
ni jamani?
Hatuna huruma.
inatajwa pengine. Mambo kwa ushahidi.
Nyie waandishi mnatumiza sana na nyie.
Mambo kwa ushahidi. Mambo kwa ushahidi. Inatajwa pengine kwenye eneo la benchi la ufundi ambao ndio hivi sasa mnahitaji nalo. Pengine akaja Master Gamondi kwa Singida, ama pengine akaja Nasruddin Mohamed Nabi.
Gamondi hatumtaki chawa yule. Ah. Yule angalau kama akija, lakini sio Gamondi alo. Yule mtu wa Hersi yule. Ah, yule mtu wa Hersi.
Gamondi?
Gamondi ni mtu wa Hersi, tuwe wa kweli. Na sidhani kama kuna mpango huo hata kwa viongozi wetu kuhusu Gamondi. Ila Nasruddin Nabi sawa kidogo angalau. Lakini mimi nampendekeza huyu bwana, kama kuna mchakato unafanyika bado, watupe jicho pale kwa huyu kocha wa taifa wa Madagascar.
Yule azimwi.
Yaani yule yuko vizuri na atawatwanga kweli hao.
Yule azimwi.
sasa nyinyi mnayo, maana nyinyi lazima.
Yule azimwi, hela nyie hamna.
Sasa wanapeleka hela.
Bwana, ngoja sikiliza, hela wanapata.
Hela patia pia, hela imekata.
Ngoja kwanza.
Hela imekata, umeenda kumwazima Moroko.
Na pia lazima watu wajue.
Hela ipo.
Watu wa Simba lazima wajue.
Bilioni 87 mfano mchezo.
Ngoja, ndio maana nakwambia hamwezi.
Ipo wapi?
Bilioni 87 zinatolewa.
Na nani?
Hakuna.
Ah.
Na nani?
Nani wa kutoa hiyo hela?
Nyie jezi zenu mna print
Ngoja, ngoja
Na nani?
Mbagala kule.
sikiliza. Wewe kote
Ah.
Lakini wao thamani yao bilioni 100.
utasema. Ngoja kwa.
Bilioni 1 kwa kwenye matope pale.
100, 100, 100, 100.
Ngoja.
Sisi hapa,
Ndio hiyo kwenye matope.
Sikiliza, sisi tunakwambia ngoja.
Uchebe.
Ndio jengo liko kwenye matope pale.
Sikiliza. Sikiliza, utaongea yote.
Ah, ngoja kwanza nijibu.
Ngoja mimi nataka niwaambie.
Jengo leo liko.
Ngoja.